Mzee Magoma bana, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema.
Kwema, habari za leo, habari za Juma?
Juma kwema, leo nao tumeamka salama basi. Halo basi ya Mwenyezi Mungu hayo.
Bana, sisi tunafahamu muda wa sala unakwenda, unataka ukachukue ngamia msikitini. Sasa Magoma bana, hapa karibuni limewasili basi la Simba aina ya Irizar. Ili basi toka limewasili inaonekana linapigwa sana mawe, hasa upande wa pili ambao ni watani wenu, ambao ni nyinyi Yanga sasa wenyewe.
Ndio.
Wanaonekana kulipiga sana mawe, ni used, limetumika, injini Scania na mambo mengi, mpaka nimeona hata afisa habari wa klabu ya Yanga ameweka taarifa details kuhusu basi hilo, mradi kuendelea kulichapa. Kwanza kwa nini nyinyi Yanga mnaonekana amkubaliana na ujio wa basi la Simba? Mnaumia wapi?
Sio wote, ni baadhi ya wachache ambao hawakubaliani na hilo.
Kwa nini unasema sio wote, ni baadhi ambao hawakubaliani na hilo?
Ni baadhi hawakubaliani na hilo. Ni wachache sana hawakubaliani na hilo.
Wewe uko upande gani?
Mimi nawasikia kwa maendeleo waliokuwa wamefanya, kwa sababu wamepiga hatua. Sasa sisi tunalo hata hilo bovu, tunalo si bovu.
Kwa hiyo wakati wanalisema ni bovu, wewe unawaambia kwamba hata hilo bovu si tunalo?
Sisi tunalo hilo bovu. Na tuna tajiri mkubwa ambaye tuko nayo ndani ya klabu yetu. Sawa? Yeye kashanunua hilo basi. Hilo bovu hilo yeye kashanunua. Kinachotakiwa ni kwamba hii ni salamu kutoka kwa wenzetu. Wao wamepata basi aina ya ring. Sawa? Na sisi tunatakiwa tupate basi Mercedes Benz kuwajibu.
Kwani
Lakini yani huo ndio unakuwa wivu wa kimaendeleo. Ni kwamba wewe yule umgasi na wale sikuume wewe kwa kumsukia maendeleo yake, hapana. Ni kwamba wewe unataka ikuume na mimi nitapata lini kitu kama hiki au kupita kile. Nifanye nini nipate?
Kwa hiyo kulichapa mawe tafsiri yake ni kwamba ni fitna za mkosaji na mwisho wa siku ni kama vile wanaumia ama mnaumia.
Sio tunaumia. Mimi siumii kwa sababu nakwambia hao baadhi wawili watatu na hao. Ndio maana nikakwambia hata bunge letu la Tanzania wewe inaweza kawa kuna machawa. Sawa? Hao mimi ni machawa, mimi nawaita machawa, Ali Kamwe chawa. Na hao wenzako wanasema wote machawa. Unajua unapochukua ruhusa kwa mtu ni kwamba unashindwa kumwambia tajiri yako kwamba ili swala limekuwa hivi, basi na sisi tufanye hiki ambacho kile zaidi ya kile. Lakini unaposema kwamba kile kibovu, wewe unacho kibovu?
Ndio.
Sisi tunaingiza mabilioni ya pesa pale. Sawa? Ile ya jezi ambayo tunagawa 1,300 kwa kila jezi moja inatosha kununua mabasi hata 8 5. Tena yale mabasi ya nguvu.
Ndio.
Sawa? Lakini sasa leo unapokuwa na mwenzako, basi wewe ungekuwa nacho kizuri zaidi ya kile.
Lakini
Kama kanunua cha mtumba, wewe nenda yani kanunua Mercedes Benz.
Ala.
Alafu unasema. Mimi nawasikia sana Simba. Nawasikia kwamba wana tajiri mzuri. Tajiri ambaye ana muono wa kuifanya Simba iwe katika maendeleo. Tajiri ambaye anajua kabisa mgao wa serikali katika hisa ni kwamba klabu lazima iwe na hisa 51 na mwekezaji lazima awe na hisa 49. Tofauti na Yanga. Tajiri yuko pale anajiita tajiri, lakini anataka ile mali iwe yake yeye.
Si anajenga uwanja.
Kwa 50.
Si anajenga uwanja. Si anawajengea uwanja.
Anajenga, hajajenga. Mpaka ujengwe. Sawa, alafu wewe kusema hisa 50 kwa 50. Kwa nini useme 50 kwa 50? Yaani serikali iko serikali kipande inafanya kazi upande mmoja, upande mwingine haifanyi kazi. Kwa Simba mmoja anaitaka 50 kwa 50 tunamkatalia. Kwa Yanga wana 50 kwa 50 hakuna sauti ambayo inanyanyuka ya serikali kupinga hilo swala. Kwa Simba walinyanyuka baraza la michezo wakazungumzia, wakanyanyuka kamati ya uwekezaji ikazungumzia. Kwa nini Yanga wanashindwa kuzungumza?
Kwa hiyo unahisi 50 kwa 50 haijakaa sawa?
Haiwezi kukaa sawa hiyo. Mimi nimezaliwa 36.
Ndio.
Sawa? Na yule aliyokuja pale kuja kuwekeza Ana miaka 4 au 5 7, hawezi kuwa sawa na mimi. Umeelewa?
Oh, ndio.
Mimi nina mali, sawa, nina uwanja, nina nyumba mbili ambazo zile ziko Kariakoo. Sawa? Haiwezekani mwekezaji aje anataka kuwekeza kwangu mimi, anachukua hati zangu mimi, anakwenda kukopia mkopo, anajengea pale, alafu kuwepo sawa sawa mimi naye. Haiwezekani. Angekuwa yeye mwenyewe anajisaki mfukoni kwake, anatoa hela ya kujengea uwanja, sawa. Tena kitu hicho anachokifanya afanye kama alivyofanya tajiri wa Simba, ni kwamba yeye anamiliki jeshi tu, sawa? Hana uongozi ndani ya Simba wala nini, uongozi kwa watu wenyewe. Yule ndo tajiri.
Kwa hiyo uko upande wa Jayrutty wewe.
Sasa huku tajiri ndio maana yake kwamba kasimama sahihi, ndio tajiri anataka asimame sahihi vile inavyokuwa, sawa? Unaona? Sasa wewe sio kwamba wewe ndo tajiri, wewe huyo unakuja Yanga unainyonya, wewe kiongozi wa kampuni yako unampeleka Yanga akaiongoze Yanga, sawa? Alafu huyo huyo katika tenda anakuchagua wewe uwe ndio ujenge ile tenda.
Kwa hiyo unahisi kama ni mazingzong.
Hizo mtu kwa hiyo wewe unajua hilo? Huo ni wizi unaofanyika.
Kwa hiyo huna imani na injinia wala Ghali.
Bwana Ghalibu mwenyewe sina imani naye.
Na wanafanya mambo makubwa klabuni, hilo unajisaulisha Magoma.
Hakuna mambo makubwa, hakuna mambo makubwa gani aliyofanya? Kajenga uwanja, kajenga nyumba Yanga.
Uoni Yanga inatisha, mnakuwa mabingwa back to back.
Kutisha toka zamani tunatisha. Sile kachukua ubingwa mara 4.
Mmepitia bakuli lakini.
Subiri basi. Kwani Bakuli yeye atakiondoka Bakuli itakuja atakuja mwingine. Yanga itakufa akiondoka yeye.
Kwa hiyo una jeuri ya kusema hivyo.
Akiondoka yeye Yanga inakufa.
Kufa haiwezi.
Basi huo ni woga tu wa mapambano.
Ila mtapitia magumu msoto.
Haina matatizo hata katika dunia. Wewe mwenyewe hapo ulipo kuna mambo magumu unayapitia katika maisha.
Sasa
Hiyo ipo mitihani hiyo. Hiyo mitihani kaitengeneza Mungu.
ndo anajiuliza ukitibua tibua mambo mwekezaji ama mfadhili akasusa, wewe unaweza kuisaidia kwa lipi Magoma?
Nasemaje? Yeye ile timu kanikuta nayo mimi. Akiondoka ataniachia mimi.
Ni ya kwako.
Na mimi nitatafuta mtu mwingine wa kuingia hapo.
Kwa hiyo kauli Magoma, wewe huyo Ghalibu ulimpeleka wewe Yanga.
Nimempeleka mimi kwa sababu mimi mwenyewe ndio niliandika barua kwenda kwa Kikwete Jakaya. Ndio nakwambia sasa.
Ikakaaje hapo?
Sasa wewe kama hujui, wakati sisi tunaomba bakuli hatuna uwezo, mimi ndio nilipeleka barua kumwandikia yeye mheshimiwa mstaafu Jakaya kwamba bwana huku sisi tunadhalilika, tutafutie mtu, ndio akamleta yule.
Ikakaaje?
Kwa hiyo bado sasa tukiondoka hao naweza nikaandika barua nyingine kuipeleka kwa yeye apatikane mwingine.
Kwa hiyo kumbe
Sio Yanga itakufa, Yanga ipi?
Kwa hiyo kumbe bila wewe huyu Ghalibu anayemjua asinge kuwepo.
Kwanza watu wenyewe hawajui kama hilo swali limefanyika.
Na ndo nalisema leo hapa Passion FM.
Ndio nalisema leo. Watu wenyewe wote hawajui kwamba yule kaja vipi.
Hapa Passion FM. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa mimi nakuhakikishia wewe kwamba mimi nimekwenda kwake mheshimiwa ofisini kwake nikaacha barua pale.
Ndio.
Sawa? Yeye katekeleza yale ya kutafutia mtu.
Ulikwenda kwake Msoga ama ulikwenda Ikulu?
Nilikwenda ofisini bwana, ana ofisi yake yule. Sasa unataka mpaka nikutajie ofisi yake kwa wapi?
Manake leo umeamua kutusimulia, tunataka tujue, tujifunze, tuelewe.
Asante kusimbulia hilo. Kuna kujifunza mengine unaweza ukayakataa, hutaki kujifunza. Kuna hata huyo gari hutaki kujifunza kwetu.
Kwa hiyo akiondoka Ghalib,
Na wewe unaweza ukawa hutaki kujifunza. Umeelewa hiyo?
Ndio.
Hili swala
kwa hiyo hata akiondoka Ghalibu Magoma hampati shida Yanga.
haifi Yanga. Leo mimi nitakufa lakini Yanga itabaki pale pale na watu watakuja wataishi. Na Yanga itaendelea.
Kwani shida yako ni nini na uongozi wa Yanga?
Shida yangu kuwatenga wanachama na kukifanya kile kitu mali yao wao, alafu wanachama wakawaweka pembeni au wakawa hawana maamuzi ya kuamua. Swala la mkataba, swala la nini, itakiwa lazima lipitishwe katika mkutano mkuu wa wanachama. Sawa?
Ndio.
Huwezi kukaa wewe nyumbani kwako unakurupuka wewe na mkeo na kwenda tayari ushaingia mkataba. Haiwezekani. Ile mali ya watu sio mali yako wewe. Yeye nikaifanya ile mali kama yake yeye. Mali sio yake, bali ya wanachama ile.
Kwa hiyo
Tena wanachama wa kukaa katika kikao sio hao watano watano waliowachagua yeye.
wewe
Wanachama wote wa Yanga wanatakiwa wakae kwenye kikao kujadiliana hili swala la udadavuzi.
lakini uwanja unajengwa Magoma, ukijengwa wewe hautakuja kushangilia Yanga Jangwani.
Tunadadavua vipi? Rudia tena.
Uwanja unajengwa pale, Jangwani, uwanja wa Kaunda zamani, ukijengwa ukikamilika, wewe hutaingia uwanjani kushangilia Yanga Afrika yako?
Ni uwanja wa mpira kwani taifa chetu.
Lakini si anakuwa kajenga ghalibu.
Ikatae mimi yeye kukifanya hicho kitu. Kwani tukae tuangaliane vizuri, sawa? Mimi sipingi maendeleo ya pale ya Yanga Afrika. Hata akitaka kujenga, acha ajenge, lakini asiozi ikazi sawa sawa kwa sawa. Ni kwamba sisi kama klabu lazima tuwe na maamuzi ya kuamua hili zuri hili baya. Sasa wewe ukitaka 50 kwa 50, ina maana wewe unataka kuoza madaraka ya uwanja ya kuwe sisi tusiwe na maamuzi na wewe usiwe na maamuzi. Kitu ambacho hakiwezekani. Yaani akifa yeye analisi mkewe, akifa mkewe wanalisi watoto. Wakichalala wanakwenda kwa Azim Dewji, wanakwenda kumuuzia zile hisa. Azim Dewji Yanga Simba?
Simba.
Sasa kwa hiyo huwezi kumchagulia mtu wa kumuuzia zile hisa, anaweza kumuuzia hata Azim Dewji bwana.
Sababu ni zake.
Sasa haiwezekani.
Magoma, wahi msikitini, wahi msikitini Magoma.
Na ndio hivyo na wahi ndugu yangu. Kwema lakini.
Kwema baba, mimi nafikiri tutakutafuta tuyajenge vizuri mzee wangu.
Nashukuru kaka.
Haya.